Karibu tuzungumze michezo ndani ya Mpenja TV. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Tunadhaminiwa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na msemaji wa wauaji wa Kusini Namungo Football Club, Bwana Kindamba Namlia, aweze kutuambia mengi ya wauaji wa Kusini huko, mambo yako vipi, hali ya kikosi, mambo ya usajili na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na swala zima la kimichezo. Bwana Kindamba, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Sisi kwa upande wetu mambo yanakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yale ambayo tumeyapanga yanakwenda kama ambavyo sisi tumeyapanga. Sijui huko Mpenja TV.
Mpenja TV tuko madhubuti, wanasema tuko ngangari kweli kweli na maisha yetu yanakwenda kama hivi. Gurudumu la michezo tunaendelea kulisukuma. Wauaji wa Kusini huko vipi?
Na sisi shwari kabisa.
Vijana wako sawa sawa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa vijana mapumziko, kempu ilivyorejea, vijana wengi wamekuja wakiwa sawa sawa. Tunaendelea tu kummiss Fabrice Ngoi wa Ngoi ambaye alipata fracture kwenye mfupa mkubwa wa mguu, kwa hivyo anaendelea na matibabu na yuko kwao Lubumbashi akiwa anaendelea kupata matibabu. Yeye tunamtarajia atarejea katikati ya mwezi wa pili. Lakini pia tunammiss Pateni Konu ambaye alifanywa upasuaji wa goti na yeye mwezi wa pili anaweza akawa anarejea. Lakini pia tunammiss Manuel Asante ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alimpoteza mama yake mzazi, alifiwa na mama yake mzazi, kwa hivyo ikampasa kusafiri kwenda Ghana nyumbani kwao kwa ajili ya shughuli za maziko. Yeye baada ya kukamilisha hizo taratibu za huko atarejea kuungana na timu. Vijana wengine wako sawa, wako kwenye preparation, wako chini ya program za Papa Mwinyi Zahera ambayo kimsingi tunaendelea na maandalizi ili NBC Premier League na Azam Sports Federation Cup zitakaporejea tuwe tuko salama, safi na tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Umemtaja Papa Mwinyi Zahera, kocha mwenyewe, kocha watu wanamkubali sana huyu. Yeye kiupande wake koje, lakini pia benchi zima la ufundi.
Mwinyi Zahera ameanza kazi Jumatatu ya wiki hii na kimsingi kama unavyojua Mwinyi Zahera sio kocha ambaye tunaweza tukawa na mjadala mkubwa kuhusu CV yake au profile yake. Hivyo sio vitu ambavyo vinaweza vikawa na mjadala mkubwa kwa sababu ameshapita kwenye club nyingi za nchini kwetu, ni mtu anafahamika. Sisi tuna management inamuunga mkono kwa 100% ili kile anachokiende kikaonekana kiwanjani na mwisho Namungo ipate mafanikio. Yeah.
Sawa, umesema kwamba kwa wachezaji wanaendelea vizuri, lakini pia kuna mapumziko ambayo wamepewa. Kwa mpaka sasa hivi wako mapumziko ama tayari wamesharejea kambini?
Timu isharejea tangu tarehe 12 inaendelea na program za mazoezi. Mapumziko yalitolewa baada ya mchezo wetu wa mwisho Tanzania Prison ambao ulichezwa Mbeya tarehe 21 Disemba. Baada ya pale kulikuwa na mapumziko ya kama mawili. Baadaye tarehe 12 vijana wakarejea kwenye mazoezi. Kwa hiyo as we speak timu iko kambini hapa jijini Dar es Salaam na itaendelea kuwa hapa kwa sababu kwa prediction zozote za ratiba ligi itakaporejea michezo yetu kama miwili au mitatu yote inaweza ikawa away. Tuna predict tunaweza tukawa na ratiba ya kuendelea kama itakuwa hivyo basi tutacheza dhidi ya Tabora ambayo tarehe bado haijawa, hatujui hiyo tarehe ya rasmi hasa ya ligi kurejea. Lakini kama sio Tabora basi tunaweza tukacheza na JKT Tanzania. Kama sio JKT Tanzania tunaweza tukacheza na KMC, ambazo hizi zote michezo yote sisi tutakuwa away. Kwa hivyo ndio maana management iliona ni bora timu iendelee kusalia jijini Dar es Salaam ili ligi itakavyoanza tusiwe na kipande kirefu cha kusafiri. Yeah.
Sawa, kwa kipindi cha usajili wa dirisha dogo ambao limefungwa hivi karibuni, kila mmoja anatamba kiupande wake.
Wengine wanasema kwamba tumefukia fukia mashimo sehemu kidogo ambazo zinaonekana hazikuwa sawa, lakini wengine wanasema kwamba sisi tunajitosheleza. Namungo tumeona kuna maingizo mapya. Meddie Kagere ambaye tumeambiwa kwamba ameletwa kwa mkopo Namungo, lakini pia yupo Ayubu Semtawa na yeye pia tumeambiwa kaja kwa mkopo. Kwa nini? Vipi ndio mmemaliza hapa ama pengine wapo ambao mlishawasajili mnasubiri tu muda muweze kuachia hewani?
Na sisi tumefanya maingizo mapya ya wachezaji wawili kwa maana ya Meddie Kagere MK14 na Ayubu Semtawa. Kwa ripoti ya technical bench ilikuwa inaonyesha tunapaswa kuongeza nguvu kwenye ushambuliaji, ambapo kimsingi kama unavyojua hapo kwenye line ya mbele ameondoka Shiza Ramadhani Kichuya Mangwende, ameondoka Reliants Lusajo Mwakasagure. Kwa hivyo tumemuongeza Meddie Kagere ambaye ni typical striker, lakini pia tumemuongeza Ayubu Semtawa ambaye ni attacking midfield. Kwenye usajili ni kama service. Unavyopeleka gari service. Gari iliyoharibika sana itahitaji service kubwa, lakini gari ambayo imeenda tu kwa ile service tu ya kawaida, basi ni jambo la masaa mawili, saa moja na nusu tayari unaondoka. Kwa hivyo sio ajabu watu wengine wakaleta watu 10, watu wengine wakaleta watu 12, kwa sababu mwishoni lazima tukubaliane, usajili sio fashion. Usajili ni kitu kinafanywa kutokana na mahitaji. Kwa hivyo mwenye mahitaji ya watu 10 anaweka watu 10, mwenye mahitaji ya na mwingine hana kabisa mahitaji. Kwa hivyo inakuwa hana sababu ya kuleta ingizo jipya. Sisi kwetu tulikuwa na shida hiyo, tulikuwa na upungufu huo na ndio tuliofanyia kazi. Kwa hivyo vijana wamekwenda wanaendelea na mazoezi, tuone ligi itakavyorejea kipi kitakuja upande wetu.
Watu wakiona kuna majina fulani ambayo pengine alishakuwa anaimbwa sana kwenye timu fulani, kwa mfano tukizungumzia hapa Namungo, Lusajo alikuwa akiimbwa sana, lakini Shiza Ramadhan Kichuya alikuwa akiimbwa sana, ila sasa hivi wameondoka. Ni kwa namna gani ambavyo pengine mchakato wa kuwatoa kulikuwa pengine kuna ugumu, kwa sababu tunaambiwa kuna timu tayari wameshajiunga nazo?
Mchezaji ili uwe naye unapaswa kusaini naye contract, ambayo mkataba ni kitu voluntary. Mkataba sio kitu cha lazima. Yeah. Kwa hivyo na mchezaji unakuwa naye kwa sababu, yani hayupo mtu yuko kwenye timu fulani by default. Hapana, mtu anakuwepo kwa sababu. Kwa hiyo hata kuondoka na inakuwa ni kwa sababu. Hiyo ni kwa mchezaji, kwa coach, kwa mtu yoyote yule. Yeah, David Beckham anaondoka Manchester United akiwa ni moja kati ya top performers, akiwa ni moja kati ya regular starters. Yani hauwezi ukahitaja Manchester United bila David Beckham. Lakini zinafika sababu ya kuondoka, inafika watu mnaachana. Na mkiachana leo, kesho kuwa na sababu nyingine tena. Sababu hata tunapozungumzia Reliants Lusajo aliwahi kuondoka akaenda KMC, akacheza half season, akarudi tena Namungo. Kwa hiyo sababu ikiwepo mtu anakuwepo, sababu isipokuwepo unakuwa upo. Na sababu ni nyingi, ziko sababu za mtu mwenyewe kuona mazingira yanamfaa, ziko sababu za kimaslahi, ziko sababu za uwezo kwa maana ya performance. Hata wewe ukisha perform vizuri Mpenja TV, unatokea Super Sport, unafanya mambo yao, unaweza ukawa na sababu ya kuondoka Mpenja TV, lakini unaweza ukaenda sehemu nyingine, mazingira hauja cope, unapata tena sababu, unarudi Mpenja TV nyumbani kwako, unaendelea, maisha yanaendelea. Kwa hivyo ya wakati mwingine ndio maana Waswahili wanasema wakati wa kuagana unakuwa wakati mgumu mara zote, ya kwa sababu na ukileta mtu mpya naye anapaswa ku take time acope na system ya timu, acope na wachezaji ambao anawakuta wengine wanakuwa wapya kwake, acope na mazingira, timu inaishije nini na nini.
Mwingine inamchukua muda sana, wakati huu kama dirisha dogo, mtu ikimchukua muda maana yake inakuwa ni loss kwa yeah. Kwa hivyo vitu vya namna hiyo, lakini vitu vyote vipo kwenye football, vimetokea na vitaendelea kutokea kwa sababu ni vitu vya football. Yeah.
Sawa, Kindamba, tukitizama timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC kwa kipindi hiki cha dirisha dogo ambalo limeshafungwa, tumeona wengi wamesajili kama vile ambavyo tumezungumza, ukasema kutokana na mahitaji yao, na ambao pia hawajasajili wameona kabisa wako sawa sawa. Lakini imeonekana kama ni tishio sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaanza kutishana, wanasema kama ilitokea tuliwafunga idadi hii, basi kutokana na usajili huu tutawapiga nyingi sana, hususan katika hizi timu za Kariakoo, usajili wao unakuwa kama unawatishia watu wengine hivi. Kwenu hakuna pressure yoyote?
Yeah.
Tizama usajili wa Simba na Yanga,
Sasa mpira ulivyo mara zote, ikiwa ni kipindi ambacho mpira hauchezwi, hicho ni kipindi cha maneno. Ni kipindi cha maneno. Alafu baadaye kitarejea kipindi cha football kuchezwa. Hicho ndo kipindi ambacho timu zinakwenda kujielezea viwanjani. Kwa hivyo hiki kipindi cha maneno ndio sisi wengine tunasema tunafanya mambo yetu, Mashauzi bado tunamwachia Isha. Kwa sababu
mnafanya mambo yenu, Mashauzi mnamwachia Isha Ramadhani.
yeye ndo mwenye majambo hayo. Kwa hiyo sasa tutakutana kiwanjani. Tutakutana kiwanjani, ila kila mmoja, mimi naamini kila timu inajiandaa, kila timu inafanya maandalizi yake kwa ufasaha kabisa. Kila timu inafanya maandalizi ya kwenda kupambana kwa kujua ugumu wa NBC Premier League. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ya watu wa technical, alafu yako mambo ya kwetu huko ya nje ya kiwanja ambayo hayo yani hayana jambo lolote la kufanya. Umlete mchezaji kutoka dunia yoyote unayojua wewe, anaweza akahofiwa na Erasto Nyoni. Erasto Nyoni aliyemzuia Didier Drogba, Erasto Nyoni aliyepambana na akina Yaya Toure, Erasto Nyoni aliyepambana mwanzoni pale na kina Raji Diouf, anakuja kutishiwa na nani? Kwa hivyo haya yanabaki kuwa ni maneno tu. Unataka kumtishia unamtishia Jonathan Naimana aliyezuia mikiki mikiki ya kina Riyad Mahrez, unakuja kumtishia kwa jambo lipi? Kwa hiyo haya yanabaki kuwa mambo ya nje ya kiwanja, ambako huku sasa mpira hauchezwi, huku wenyewe ni maneno tu. Yeah. Ndio maana tunasema fanya yako, Mashauzi mwachie Isha.
Sawa, Kindamba, tuzungumzie pia kuhusiana na msimamo ule wa ligi kuu ya NBC mpaka pale kusimama. Tukiangalia Namungo, mmecheza michezo 14, mmeshinda michezo 4, mmetoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 5. Mko na alama 17 na kwenye msimamo pale mko nafasi ya 8. Ukitizama hapo kuna namna yote mnaona kabisa pengine msimamo unawaathiri ama ni vipi?
Kwanza tukubaliane, msimamo sio kitu permanent. Kwa sababu ni huo huo msimamo ukiupiga picha tukiwa tumecheza michezo 6, unaweza kuiona Namungo ilikuwa timu ya 3 ama ya pili kutoka chini. Ukiupiga picha baada ya michezo 9, ungeiona Namungo iko kwenye nafasi ya 5. Ukiupiga picha baada ya michezo 13, unaiona Namungo iko kwenye nafasi ya. Kwa hiyo msimamo sio kitu permanent. Msimamo ni kitu kinachoenda na matokeo. Kinachoenda na matokeo. Cha msingi ni malengo. Sisi bado tuko kwenye malengo yetu ya kumaliza kwenye nafasi 4 za juu, ambayo kimsingi tukirudi, hicho ndio kitu ambacho tunakwenda kukifanyia kazi. Squad ya kufanya hivyo tunayo, management ya kufanya hivyo tunayo, na technical bench ya kufanya hivyo tunayo, fan base ya kufanya hivyo tunayo. Kwa hivyo hicho ndio kitu sisi tunaona tuna deserve. Kwenye Azam Sports Federation Cup sisi tuna deserve kucheza mchezo wa mwisho. Yaani baada ya mtoano, zikitoana timu zote, sisi tuna deserve kuwepo kwenye timu mbili, kwenye timu mbili zitakazocheza kwenye mchezo wa finali. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Sisi tumeshaandika, viko kwenye makaratasi, tunavifanyia kazi. Msimamo unakwenda kama graph tu zingine za kitaalamu huko. Uchumi nini, inakwenda inapanda, inakwenda ina stuck, inakwenda inashuka kidogo, inakwenda inapanda, lakini mwishoni lazima tuangalie malengo yetu, lazima tuyahakikishe yanakwenda kukamilika. Yeah. Kwa hiyo kuna Namungo ambayo yani kuna eneo sisi wenyewe tukiiona Namungo tunasema hapa sio eneo lake. Nyinyi waandishi wa habari mkiiona Namungo mnasema sio eneo lake. Mtanzania yoyote yule akiiona Namungo hapa anasema sio eneo lake. Kwa hiyo sisi sasa tuna kazi ya kwenda where we deserve, pale ambapo sisi tuna deserve kuwa. Na hiyo kazi ndio hii sasa ninavyokuambia, tunaifanya na ikimpendeza Mwenyezi Mungu inshallah tunaweza tukamaliza kwenye hizo nafasi.
Sawa, nimekuta unafuatilia michuano ya AFCON. Kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania hapa, mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco poteza kwa idadi kubwa ya magoli 3-0, lakini ipo michezo miwili mkononi dhidi ya Zambia na dhidi ya Congo. Mtazamo wako wewe ukoje kwenye michezo hiyo?
Mimi kwa bahati nzuri so far sijaziona kama mechi mbili tu za AFCON. Mechi zingine zote nimebahatika kuziangalia. Naona kama hapa tuko kempu, ukimaliza mazoezi, ukitulia una check football. Mataifa mengine yamefanya improvement kubwa sana. Hii improvement sio ya bahati mbaya. Hii improvement inatokana na investment. Yako mataifa ambayo sisi tulikuwa tukiyasumbua sio miaka mingi. The likes of Cape Verde, the likes of Namibia. Hao ni watu ambao tulikuwa tunaweza tukawasumbua, ama vile tuko nao sawa ama tumewazidi kidogo. Lakini wenzetu nimeona namna walivyocheza. Yako maneno yanasemwa kwamba Morocco tuliocheza naye uwezo wao ni mkubwa sana. Mimi na hili napingana nalo. Mimi ninachokisema ni kwamba zile ndio timu, type ya timu unazoweza kukutana nazo kwenye AFCON. Hauwezi kwenda kwenye AFCON ukakutana na Djibouti. Hauwezi kwenda kwenye AFCON ukakutana na Somalia. Yeah. Mimi kwa maoni yangu ambayo kimsingi nilishawahi kuyasema hapo awali, sisi lazima tujenge mazoea kwanza ya kwenda AFCON. Yaani kwenda AFCON uwe ni utaratibu wetu. Yaani baada ya makala hii ya 34, makala ya 35 sisi tuwepo, makala ya 36 sisi tuwepo. Lakini mkazo sasa uwe kwenye, kuna mambo mawili, kuna levels mbili. Iko level ya wachezaji, lakini iko level ya technical benches. Tumeona mataifa karibia 13 kama sio 14 yanatumia coaches kutoka kwenye mataifa yao, lakini wale coaches ni makocha wenye level za juu sana, sio mtu amepewa favor. Yani Aliou Cisse hawi kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal kwa sababu yeye ni Aliou Cisse. No, anakuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal kwa ajili ya level yake, ile quality yake. Sijui tunakwenda sawa sawa hapo. Naam. Kwa hivyo ziko hizo levels. Wenzetu mataifa tunayoona yameendelea kisoka. Senegal miaka ya nyuma walikuwa wanatufanya vile watakavyo. Ajabu sasa wako wenzetu waliolikataa hilo. Hilo haulikatai kwa maneno kama haya ninayotoa mimi. Hiyo unaikataa kwa kufanya tu investment. Unasikia hawa wachezaji wa Cape Verde, tuna bahati nzuri watangazaji wetu Nao wanafanya homework nzuri. Unasikia mchezaji wa Cape Verde ana control mpira, unaambiwa huyu ametokea kwenye academy ya Sporting Lisbon ya Ureno, sasa hivi anacheza Fenerbahce. Mwingine ana control, unaambiwa huyu alikuwa sijui Manchester United, sasa hivi yuko sijui wapi. Kwa hiyo kama hatutopita kwenye njia hiyo, tunaweza tukaishi kwa mashaka mashaka. Kwa sababu lazima tukubaliane, kinachoamua mechi ya mpira wa miguu inabaki kuwa ni quality ya players na technical bench kwa asilimia zaidi ya 65 au 70. Hali ya hewa unaweza ukaipa asilimia 5 au 6. Mambo ya nje ya kiwanja unaweza ukawapa asilimia 10 na kitu. Mpira kudunda, ile wanasema mpira unadunda, hicho ni kitu kiko chini ya asilimia 2 au asilimia 3. Kufungwa kupo tu kwenye football. Hizo timu bora kabisa, hiyo Barcelona ya kina Xavi nani nani inafungwa, ya hiyo Brazil ya kina Ronaldo de Lima, kina Ronaldinho, kina nani kina nani inafungwa. Lakini sasa ikifungwa ndo unasema leo tumefungwa, lakini tulikuwa na bahati mbaya. Yaani tumepiga shot on target 7, tumegongesha nguzo mara 4, tumepata kona 9, lakini hatukubahatika kupata goli. Sisi namna tulivyofungwa na Morocco, takwimu zote zilikuwa upande wa wenzetu. Takwimu zote zilikuwa upande wa wenzetu. Kesho tuna mechi nyingine. Tuna mechi dhidi ya Zambia if I'm not mistaken. Yeah. Kwa hivyo Zambia wanabaki kuwa jirani zetu, wanabaki kuwa jirani zetu, lakini quality ya kiwanjani na hiyo inajionyesha hata kwenye rank za CAF, rank za FIFA, wako mbele yetu. Wako mbele yetu sana. Yaani Zambia inakwenda kucheza mechi yake dhidi ya DRC mchezo wa kwanza. The likes of Clatous Chota Chama, the likes of Kennedy Musonda wanakuwa wako nje na it's fine kwa wao. Hao watu wawili ukiwageuza wawe wa Tanzania, maana yake hatuwezi kucheza bila wao kuwepo. Hiyo ndo quality sasa. Pale anapopaswa kukimbia Musonda, anakimbia Patson Daka ambaye yuko huko Ulaya, anakimbizana kila uchao. Kwa hivyo mechi ya kesho kwa ujirani wetu na Zambia, lakini kwa kurudishwa mikoba ya technical bench kwa watu ambao wamekuwa na uelewa mkubwa na wachezaji wetu, labda tunaweza tukaenda kuonesha kitu. Lakini mimi bado imani yangu mimi kwenye mpira wa miguu, quality ni kitu ambacho kinaamua hata huku kwenye, hata kwenye levels za vilabu, hata kwenye levels za vilabu. Ya, kuna mechi nyingine, yani kuna mechi nyingine zinatokea hizo mechi. Timu yako inakwenda kucheza na timu nyingine, unakuwa unajua vitu vingi vikibakia kama vilivyo, yani vyote vikawa viko sawa sawa kama vilivyo, basi unasema hapa mimi timu yangu inaweza ikapoteza, ama ikipoteza mnakuwa hamna manunguniko makubwa. Sasa Morocco walituzidi kwenye vitu vingi, Zambia huenda wasituzidi kwenye vitu vile. Shida inayoenda kutokea, ukiwa na mtu uliyekaribiana naye, maana yake na yeye anaongeza umakini mkubwa sana kwa kujua huyu sijamwacha sana. Sijui kama uliiona mechi aliyocheza Nigeria na Ivory Coast. Alafu ungeangalia mechi ya kwanza aliyocheza Nigeria. Mechi ya kwanza aliyocheza Nigeria alikuwa anacheza kama huyu ninayecheza naye naweza nikamfunga dakika yoyote. Ya pili na Ivory Coast anaona huyu hata mimi anaweza akanifunga. Levels zikapanda. Watu wakawa wanacheza kama wako Ulaya.
Tumeshuhudia mechi nzuri. Cameroon na Senegal. Cameroon na Senegal. Vile vile Senegal anaona kabisa huyu ninayecheza naye, naye ana uwezo wa kunifunga, yaani sijamzidi sana. Sasa Zambia anaweza akatuchukulia hivyo sisi kwamba huyu nimemzidi lakini sio sana. Hebu tuongeze concentration, hebu tuongeze nguvu, hebu tuongeze. Na hapo sasa ndo sisi tunapotakiwa na sisi kuongeza umakini. Hiyo ndiyo mechi ambayo yani mechi ya kesho ndo inakwenda kutuambia tunabaki Ivory Coast kwa ajili ya kutafuta nini. Sababu kesho kama tunaweza tukapata alama, tukipata alama moja bado tumo, kwa sababu kuna utamaduni wa best loser ambao unapeleka timu nne, kwamba tunaweza tukaja kuhangaika na Kongo kwenye mechi ya mwisho. Lakini kimahesabu, na mimi to be fair, mimi na enjoy Tanzania ikiwemo kwenye AFCON. Imagine mimi ni 40 minus kidogo. 40 minus kidogo. Naiona Tanzania kwenye AFCON
Mara mbili.
tu. Sasa tunapaswa tuwe tunaendaenda, tunacheza na wenzetu. Kwa mfano kwenye kundi letu, yani ukiwa unafuatilia analysis unaambiwa hii ni Tanzania na Morocco. Morocco ni bingwa mara hizi, ameshiriki mara hizi. Tanzania na Zambia, Zambia ni bingwa mara moja, ameshiriki mara hizi. Tanzania na Kongo, Kongo ni bingwa na ameshiriki mara hizi. Kwa hivyo sisi kwanza tu raise kwanza kwenda. Yani tu raise kwanza kwenda, mkakati uwe, yani hakuna AFCON sisi inaweza ikatupita. Alafu haya mengine, kwa mfano sasa hivi vijana wetu kwenda kucheza masoka, kwa sababu unajua Tanzania ligi yetu ni namba 5 kwa ubora Afrika, lakini lazima tukubaliane, lazima tukubaliane hili, lazima tukubaliane ile quality ya ubora ile, quality ya ubora ile kiwanjani, management wise inaletwa na Watanzania, ndio wanao manage bodi ya ligi, ndio wanao manage shirikisho la mpira. Hivyo ndio vyombo ambavyo vinasimamia huu mpira. Lakini kiwanjani ile quality kubwa haitoki Tanzania. Quality kubwa ile haitoki Tanzania. Kwa hiyo wale wanaotupa hizo quality akina Mayele, akina Aziz Ki, akina Inonga, akina Chama, akina Diarra, akina Pacome, akina Yao Yao, akina Ntibazonkiza, akina Kanuti, akina Fabrice Ngoma, wale wote sasa hivi Aziz Ki yuko na Burkina Faso yake, Diarra yuko na Mali yake, Inonga yuko na Kongo yake, Chama yuko na Zambia yake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa sisi sasa hivi tunapaswa to raise yani the likes of Mbwana Ally Samatta, the likes of Novatus Dismas Miroshi, the likes of Morris, the Abraham, the likes of Mnoga. Yeah. Sasa angalia hawa pro wetu sisi. Unamtoa Mbwana, ukimtoa na Miroshi. Hawa pro wetu wengine ligi wanazocheza sio nzito sana. Sio nzito sana. Yaani sisi tutakuja kulitaka ili kombe. Tunaita watu wetu kutoka nje, watu 11. Yuko mtu yuko Ligue 1 Ufaransa, yuko mtu yuko Bundesliga, yuko mtu yuko Serie A, yuko mtu yuko ligi ya Uingereza, Ubelgiji, Uturuki na the likes. Na hiyo siku itafika, na hiyo siku haifikiwi. Hiyo watu wote wanaofikia wanafika kwa mipango. Kwa hivyo mimi msingi naouona mimi, kitu kinachonipa mimi furaha ni hapa, yani ukiona matangazo hivi basi na bendera ya Tanzania inapita. Mimi wala sikuwaza wala sikuwahi kufikiria kama tunakwenda kuchukua AFCON. Hilo mimi sijaliwaza kabisa, na halinipi pressure. Yaani sijaliwaza na halinipi pressure. Sio kitu ambacho tunapaswa sisi wengine maiki zinatupitia sasa tuwaambie watu kombe hili sisi tunakwenda kubeba. Hapana. Ikitokea itakuwa ni kudra na zile wanaita madaraja sasa ya Mwenyezi Mungu kuamua. Lakini quality wise mimi naona kuna kitu tunatakiwa tukifanye na tumeshaanza. Kwa sababu hizi AFCON tatu sisi tumekwenda mbili, ya 2017, ya 2027 tunazo asilimia nyingi tutakuwepo. Sasa hapa tunaipigania hii hapa katikati, hii wanaoandaa Morocco, hii hapa katikati tunaipigania nayo. Tukienda angalau tunaenda makala tatu mfululizo, tunaweza tukaenda tukapata kitu. Kwa hiyo hilo ndo mimi ninaloliona kwangu mimi kubwa. Yeah.
Sawa, na hayo ni matumaini ya Watanzania wengi, wanatamani kuona hivyo, kwa sababu tunapofanya hivyo ndivyo ambavyo tunapiga hatua. Kwa mimi ni kushukuru sana na asante kwa maoni yako mazuri kabisa.
Asante. Mimi nakushukuru sana.
Sawa. Ni Kindamba Namlia, huyo ni msemaji wa Namungo Football Club. Tumezungumza naye hapa vitu vingi sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia.